Hujambo mpenzi mtazamaji, ni siku ingine njema ambayo ninakukaribisha kwa kipindi cha siku ya leo ambacho tutakuwa tunajifunza ni jinsi gani shetani anavyomtumia mtu vibaya. Hapo nyuma tuliona ya kwamba shetani anamtumia binadamu kutenda maovu kwa yeye mwenyewe kujitukuza. Sasa sehemu hii tutaona ni jinsi gani ambayo watu hawa wanatumika bila kujua. Shetani amegundua mambo mawili ambayo binadamu anayapenda sana. Jambo la kwanza ni mali. Shetani anatumia sehemu hii kumshawishi mwanadamu kufanya maovu ili apate anachokitaka. Kwa mfano, atamshawishi mtu apore mali ili apate kufaidika, ili naye atajirike kwa urahisi. Ndiyo sababu utapata kwamba kuna ufisadi mwingi sana nchini, kuna mauaji mengi sana nchini, kuna wizi unatawala mijini. Hiyo ndio sehemu ambayo shetani anatumia. Sehemu ya kwanza kwa sehemu hii, shetani atamshawishi mtu apore mali ya mwingine ili naye atajirike kiurahisi. Sehemu ya pili, mtu huyu hushawishiwa na shetani kuua ili abaki mrithi wa mali ya mwenzake. Ndio sababu utapata aidha mwanaume amemuua mkewe au mwanamke ameua mumewe ili arithi mali ile, au ndugu auwe ndugu yake kwa kuwa anataka arithi mali ya babaye yeye peke yake. Mtu pia hufikia sehemu ya kuua jirani yake kwa sababu ya shamba. Sio kwamba ameamka tu siku na anaamua wacha niue huyu mtu ili nibaki naye. Hapana. Shetani huanza na kutayarisha mawazo ya huyu mtu na kuweka maovu. Na katika ulimwengu wa kiroho, huyu mtu anakuwa tayari ametenda hicho kitendo, ameshaua. Sasa yenye imebakia ni kuitimiliza ili ionekane wazi kwa ulimwengu wa sasa. Itafanyika namna gani? Ataanza kuonyesha mtu, mbona wewe ni maskini na huyu naye ni tajiri? Mbona wewe una shamba kidogo na huyu ndugu yako ana shamba kubwa? Mbona wewe unaachilia mwenzako achukue hiki kitu na kinastahili kiwe chako? Tenda kitu. Na hapo ndipo utaona mtu anazua vita, anaua, anafanya vituko, na wakati huo anapomaliza kufanya hicho kitendo, hiyo wakati tu shetani anaondoka na huyu mtu anaanza kuregret, ningelijua hasi inakuja, tayari ashatenda. Kwa hivyo mtu kama huyu anahitaji apate mtu wa kumuongoza na kumpa mawaidha ili awe na nidhamu jinsi ya mwenzake, au agundue ni jinsi gani shetani anavyoweza kumshawishi ili na yeye abadilike. Sehemu hiyo sitaingia sana kwa sababu ni mambo mengi sana na nyinyi mnajionea yakitendeka humu nchini na nchi zingine za nje.
Kuna ujambazi, kuna nini, kuna nini. Mwovu shetani anatumia watu kufanya mambo hayo. Sehemu ya pili ambayo shetani hutumia binadamu ni hii sehemu ya mitindo. Binadamu hushawishika kiurahisi kutumia mwili wake ili kufaidika. Atashawishika namna gani kutumia mwili wake? Utapata kuna mitindo tofauti tofauti ya mavazi imetokea. Utapata vijana wengi wamejiingiza kwa mavazi ambayo hayastahili machoni pa Mungu. Mtu amevaa longi imemkaza vile tulivyoongea huko nyuma. Mwingine amefungia longi kwa kitovu, mwingine amefungia longi chini ya matako yake. Mwingine akitembea unadhani anarukaruka, kumbe hiyo ni mtindo, wanasema ni .com au swag. Hapo kuna wale dada zetu ambao wanapenda vitu kama hizo, kwa hivyo watashawishika haraka ikiwa huyu mtu atawaendea na kuwaomba ili wawe pamoja. Pili, huyu mtu kulingana na hiyo, shetani atamtumia kutumia madawa za kulevya. Pate mtu ni mlevi, anavuta bangi, sigara na hizo vitu zingine. Huchangia watu kujiuza pasipo kujua. Kwa sababu sasa wewe ukivaa vitu kama hizo, unajua sasa wewe utafanya kitu gani au bila kujua. Na hii inachangia sana vijana kujihusisha na mambo ambayo hayastahili. Ndio sababu siku ya leo nimeamua kuambia hivi, ili ikiwa uko mmoja wao ambao wanatumia hizi njia, ujue kwa Mungu sio vizuri, urekebishe. Asanteni na tukutane sehemu ya pili ambayo tutakuwa tunaongelea sasa sehemu ya siku ya leo ambayo tutakuwa tunaongelea jinsi gani shetani anavyowatumia dada zetu. Asanteni na Mungu awabariki wakati unapoendelea kuona hii chaneli.